Nimekuja kuwakilisha Simba.
Ah, wewe ni mwakilishi wa Simba.
Leo ndo mimi naona, yaani ukiniona mimi ndani humo kwenye jezi ya Simba yote akionewa, mimi naenda kumsaidia, napiga watu leo.
Sawa. Kulingana na ulivyoongea kwamba wewe una support timu inayofanya vizuri. Tarehe 16 wewe unaenda kusimama upande upi?
Tarehe 16 nakuwa na jezi zote mbili. Huku pakifungwa na hamia huku. Yanga ikishinda na hamia Yanga, Simba ikishinda na hamia Simba.
Kwa hiyo ikiisha 5-5 utakuwa umehama mwisho wa siku.
Sasa kuna mpuzi gani wa kukaa sehemu yenye maumivu? Hivi hata wewe unakaa sehemu ambayo kwenye hasara. Unataka ukae sehemu ambayo ukikaa unafurahi. Huku Yanga wakishinda unafurahi, unaweza kushangilia Yanga. Wakipigwa unarudi Simba.
Tumekuona ukiwa ukifanya content zako na Wakenya sana. Wakenya unawazingua sana. Walikufanya nini wale?
Mimi natamani Kenya na Tanzania iwe kama Simba na Yanga ninavyotamani iwe. Yaani natamani Wakenya waache kuponda Tanzania, sio wajui English, sio wajui nini. Natamani Wakenya waache yale maneno yao. Na yaani ile beef la Kenya na Tanzania sitaki liwepo. Na sitaki beef la Yanga na Simba kama mtu akionekana na jezi ya Simba uwanjani kwenye Yanga apigwe. Akionekana na jezi ya Yanga uwanjani sijui afanye nini. Hizo vitu mimi sitaki. Mimi nataka uwe na uhuru ambao ukija na jezi ya Simba kwenye timu ya kwenye Yanga Day au siku Yanga anacheza mechi, watu wa Yanga wakuchukulia kama mtani kaja kuwasupport. Ukienda na jezi ya Simba kwenye, ukienda na jezi ya Yanga kwenye Simba, watu wa Simba wachukulia kama mtani kaja kusupport. Kutoke zile bifu za kupigana pigana, unampiga mtu uwanjani ni upumbavu. Huo ni ujinga.
Lakini tumekuona pia ukiwa una shoot na hao wa Kenya sana kwenye content zako zile za TikTok. Una mrembo kule Kenya au ikoje?
Mimi mademu ninao kibao.
Au una mademu kibao?
Ukishakuwa na hela unakuwa na mademu wengi. Mimi napenda mademu, sinywi pombe, sivuti bangi. Mimi mademu tu.
Wewe ni mtu wa mademu.
Mademu na kama hivi kuja uwanjani kuwa. Yaani mimi furaha yangu sasa nikupe siri. Furaha yangu mimi ni kuona watu hawakai kwa amani yani. Mimi ni mtu wa fujo. Nimeacha fujo nifanye fujo.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Umetisha mwana. Noma.
Sawa, pamoja. Au na maswali mengine?
Tunaomba tufanye na wewe pembeni.